Wanafunzi na wasikilizaji na watazamaji wapendwa, mahali popote mnaponitegea sikio, liwe la kushoto ama la kulia, na hali kadhalika unaponitazamia, nawakaribisha tena katika kipindi cha Kiswahili ambapo leo ningependa kuwafunza kuhusiana na hii sehemu ambayo nimebandika jina la Ifahamu Lugha ya Kiswahili. Na wale, hii inaweza kuwafaidi sana wale wanafunzi ambao sasa wanaingia grade ya 5 kuendelea 6, 7 na kuendelea mpaka 9. Karibuni nyote, na bila shaka chukua kalamu na karatasi ili uweze kuandika mambo yaliyo muhimu katika kipindi hiki. Leo ningependa tuangalie aina za nomino, aina za nomino za kiwango hiki. Nne, tutaangazia baadhi ya nomino kadhaa, na aina ya kwanza ya nomino ambayo nataka tuangalie ni zile nomino zinazoitwa nomino za pekee. Nomino za pekee ni nomino zipi? Nomino za pekee hutaja majina halisi kama vile majina ya watu, majina ya siku, majina ya nchi, majina ya miezi, majina ya miungu, majina ya milima, majina ya miji, majina ya michezo, majina ya maziwa, majina ya sikukuu mbalimbali, iwe ni sikukuu ya Christmas, iwe ni sikukuu ya Jamhuri na kadhalika. Hizo ni nomino za pekee ambazo hutumika kutaja majina halisi ya vitu. Na kumbuka ya kwamba unapoandika jina ambalo liko katika kikundi hili ya nomino za pekee, ni lazima hilo jina lianze na herufi kubwa. Aina ya pili ya nomino ni nomino za kawaida. Nomino za kawaida. Nomino za kawaida ni majina ya vitu vya kawaida, vitu ambavyo tunakumbana navyo, tunaviona, tunakuwa navyo katika mazingira yetu, vitu kama vile uwanja, ng'ombe, mbuzi, kuku, mkulima, bendera, kikombe, bakuli, nesi, kitabu, basikeli, sahani, uzi, simu, mbwa, wanafunzi, dereva na kadhalika. Hayo ni majina tu ya kawaida. Kwa hivyo nomino za kawaida hutaja majina ya vitu vya kawaida, vitu ambavyo tunatangamana navyo kila leo. Aina ya tatu ya nomino ni nomino za makundi. Nomino za makundi. Nomino za makundi hutaja vitu vingi vilivyo pamoja, vilivyowekwa pamoja na kuwa kitu kimoja. Nomino hizo za makundi pia huitwa nomino za jamii ama pia huitwa nomino za jumuiya. Mifano ni pamoja na fungu la maembe, pakacha la matunda, bunda la noti, tone ya chokaa, umayamaya wa watu, umati wa watu, kaumu ya watu, halaiki ya watu, baraza la mawaziri, baraza la wazee, shule ya wanafunzi, shada la maua, fungu la mchanga, mkururo wa siafu, shungi la nywele, tita la nguo chafu. Hali kadhalika tunaweza kuwa na tita la kuni, kuna genge la wezi, na hali kadhalika kuna genge la vibarua, na bila shaka kuna biwi la taka ama takataka, bodi ya shule, mlolongo wa magari, na safu ni ya milima, kidimbwi ni cha maji ama kidimbwi cha damu, na kuendelea mbele. Kwa hivyo utaona ya kwamba kuna maneno mengi, maneno ambayo yanataja mkusanyiko wa vitu vingi. Maneno hayo sisi Waswahili, sisi wale ambao tunaelewa na Kiswahili kama mie, tunayaita nomino za makundi ama jamii ama jumuiya. Aina nyingine ya nomino, aina nyingine ya nomino, nomino za dhahania. Nomino za dhahania. Nomino za dhahania ni majina ya vitu visivyoweza kuonekana au kushikika.
kwa mikono. Vitu ambavyo huwezi ukaviona wala huwezi ukashika hivi kwa mikono. Vitu hivi mifano ya baadhi, yani ni vitu ambavyo unafikiria tu viko, huwezi ukashika hivi ama huwezi ukaviona, ni vitu unafikiria tu viko. Mifano ya nomino hizi ni pamoja na usingizi, furaha, shibe, elimu, maisha, amani, mapenzi, utandawazi, mema, wivu, ualimu, huzuni, njaa, maendeleo, na mengineo mengi, utamu, kiu, raha na kadhalika. Kwa hivyo fahamu ya kwamba nomino za dhahania ni majina yanayotaja vitu ambavyo ni vya kufikiria tu, vitu ambavyo huwezi ukashika, vitu ambavyo huwezi ukaona kwa macho yako yote mawili. Aina nyingine ya nomino, nomino za wingi. Nomino za wingi. Aina nyingine ya nomino ni nomino za wingi. Je, nomino za wingi ni majina yanayotaja nini? Nomino za wingi ni majina ya vitu ambavyo hupatikana katika hali ya wingi tu, huwezi ukavihesabu kimoja kimoja, kila mara huwa pamoja. Vitu ambavyo huwezi ukahesabu ukasema 1, 2, 3, la hasha, vitu hivi huwa pamoja. Mifano yavyo ni pamoja na mate, maji, supu, asali, ugali, damu, barafu, wino, vumbi, wali, unga, samli, maziwa, chumvi, mvua, mchanga na kadhalika. Vitu ambavyo hata nywele iko, kwa sababu hii nywele ukiambiwa hesabu moja moja, nakwambia ndugu yangu utahesabu mpaka vitukuu wapatikane. Aina ya kwanza, aina ya mwisho ya nomino kuangazia leo itakuwa ni nomino za vitenzi jina. Nomino za vitenzi jina ni nomino zipi? Nomino za vitenzi jina ni aina za vitenzi ambavyo vitenzi mizizi hutiwa kiambishi awali ku, hutumiwa katika wakati uliopita na wakati ujao pekee. Mifano ni pamoja na kutuza, kucheka, kupotea, kupumzika, kuponza, kulisha, kupanda, kula, kusema, kutibu na kusaidia. Hiyo ni mifano tu. Kumbuka kwamba leo nimekufunza aina mbalimbali za nomino, nomino za pekee, nomino za kawaida, nomino za makundi na kadhalika. Tukamalizia nomino za dhahania, nomino za wingi, na ni matumaini yangu ya kwamba katika kipindi kijacho bila shaka tutaweza kujifunza mengi na mengi na mengi. Nitaendelea tu kukunoa ili uwe mweledi, uwe ngalacha, uwe ngwiji katika lugha hii tukufu ya Kiswahili. Asante.